Wauguzi kaunti ya Tana River wamejiunga na mgomo wa kitaifa wakidai kuwa serikali haijatekeleza makubaliano ya kurejea kazini yaliyotiwa saini mwaka 2017. Wakiongozwa na viongozi wa chama chao mjini Hola, wauguzi hao wameitaka serikali kutekeleza kamilifu makubaliano hayo, wakisema wamechoshwa na ahadi zisizotekelezwa.
Solidarity forever, solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us strong. Solidarity. So, baada ya kushauriana kwa mapana na marefu, sisi kama wauguzi wa Tana River tumeamua kwamba tuungane na wenzetu katika huu mgomo ambao unaendelea, na katika kuungana na wenzetu ni sasa. Ni sasa ama si sasa wauguzi? Ni sasa ama si sasa? Mpaka wa leo serikali ile kuu pamoja na kaunti haijawahi kutekeleza yale makubaliano ambayo tulikuwa nayo. Jambo la pili ni kuhusiana na hawa UHC staff. Tumeona malumbano kati ya kitengo kile cha national government na kitengo cha county wakifanya malumbano kuhusiana na kutaka kwamba wasiwapatie mabarua wenzetu. Na sisi tunasema kwamba sababu nyingine ambayo tunaungana katika huu mgomo ni kwamba serikali haina budi, hatutaki sisi kuajiriwa kama vibarua kila saa. Tunataka kupewa mabarua zetu, wale ambao wameajiriwa katika kandarasi wapewe mabarua ya kuonyesha kwamba wao wameajiriwa katika ile njia tunasema permanent and pensionable immediately.
Tunaomba kaunti na serikali kuu iyasikize maoni yetu, sio kupenda kwetu tugome, kwa sababu tunawapenda wagonjwa wetu, lakini sasa imebidi, siwezi fanya kazi na tumbo ikiwa empty. Ni kweli si kweli? Ni kweli. Wauguzi oye! Wauguzi ah!
Mgomo huo sasa unatishia kulemaza utoaji wa huduma za afya katika hospitali za umma kaunti ya Tana River, huku wagonjwa wakitarajiwa kuathirika iwapo suluhu ya haraka haitapatikana. Dennis Maithia, KYTV, katika hospitali ya rufaa ya Hola, kaunti ya Tana River.